ورسوله الصادق الأمين. أرسله الله تبارك وتعالى بالهدى والدين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. نشكره ولا نكفره، نؤمن به ونتوكل عليه، وهو مولانا وعلى الله فليتوكل المتوكلون. ثم أما بعد، سأقدم لكم فضيلة الشيخ القارئ شيخ عبد الرحمن محمد، سيفتح لنا بقراءة القرآن إن شاء الله. I'll call upon you, my brother Al-Qari.
بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا، ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. أولياؤكم في الحياة الدنيا ولكم أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله وقولا ممن دعا صالحا وقال إنني من المسلمين. صدق الله العظيم.
أول الخطيب في التاريخ كان يسمى أسعد ابن زرارة، وأول الخطبة الذي خطبه النبي صلى الله عليه وسلم يوم الجمعة خطب في مسجد القباء. أول الخطبة. It is good to understand the history of the khutbah of our beloved Prophet Muhammad sallallahu alaihi wasallam. The first khatib used to be called As'ad ibn Zurara, and the first khutbah which Rasul sallallahu alaihi wasallam did it, he did it in Masjid al-Quba, al-masjid alladhi ussisa ala taqwa. Inshallah, tamkaribisha Naib Chief Qadhi Sheikh Rashid, inshallah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu yule alinitangulia alionyesha umahiri yake ya kwamba yeye ni khatibu. Mimi sitaongea sana kwa ajili sikubahatika kuwa khatibu. ولكن أنا حظيت بأن أكون أول من قرأ هذا الكتاب قبل طبعه. Na nilikuwa nasoma, nachambua, naangalia huko na huko, niliona umahiri wa profesa wetu katika elimu, yeye ako na takhasus nayo. Jazahullahu khair. Kitabu hii ziko na maana sana ikiwa mtu atasoma kama afaidike elimu.
Kielimu. Yale inatakikana ni ya kwamba yeye kwa ajili ya yeye ni mtaalamu, alikusanya hotuba zake na akasema hizi ndio nilikuwa nafanya, akiwa amefanya bahth kwa kila hotuba, na akaandika kwa malugha ya Kiingereza na Kiswahili. Yule hajui Kiingereza atasoma hii, yule anajua Kiswahili asoma hii. Na style ile aliweka, najua watu kawaida wanaweka style, labda waandika. What matters in writing ni style. How do you present to the people? Ile ilinifurahisha ni ya kwamba vile alitunga, alileta pamoja hizi. Na naomba maimams, vile imam alisema wetu wa huko Athi River, uanze na wewe ukusanye makhutba zako na makhatibu zote na muungane, mtoke kwa sigingi mko ndani yake. If you want to go out, go out of the captivity you are in. Be free man. The problem we are facing in this country is that we are not nurturing. Vile alisema yeye ndugu yetu ni kweli, we are not nurturing. We are not even training our khatibs. This may be the first book for training of the khatibs. Khutaba. What we want is you modernize your khutbah. Vile alisema, khutba unaongelea na Kiarabu wazungumza. Watu wale waamini wako hapa hawajui wa Kiarabu. Watu watatoka vile waliingia msikiti, ulikuwa wasema nini hawajui. Wengine wanaulizana, alikuwa khutba maudhui yake ilikuwa ni nini? Khutba zenu kwanza ziwe za Kiingereza na ya Kiswahili na ya Kisomali. Na watu wafahamu yule kitu unasema wewe. Baada ya hapa, muungane maimamu ya nchi yote, nchi hii yote, muungano, association, mkuwe na association yenu. Mkuwe na association yenu ya kwamba mtanunua magari, mtasaidiwa na Waislamu mkiwa mtaongoza watu sawa, lakini hii mambo ya nyinyi wenyewe kupingana na hii kwanza isimamishwe. Problem ile hasa tunazo, maimamu zetu hawana msimamo moja. Muwe na msimamo. Hii kitu kidogo kidogo ya akida kidogo na hii kwanza muweke kando, museme what is best for the ummah. What is best for the ummah? Mahali tuko, we are not a fully full-fledged Muslim country. How are you going to approach our problems? How are we going to have prospects in this country? He has started writing. It is not his first writing. Ile kitabu chake ile ingine tena alikuwako nje. Yale tuwasema ni ya kwamba makhutaba, nyinyi ndio umana ya umma na maimamu katika hii amana hiyo, mtoe na mupatiane vile inatakikana, bila kugopa, bila kusema serikali itanifanya hivi, bila kusema utatolewa kazi. Kwa ajili hii kazi uliandikwa kwa ajili liajlillah, na utoe watu kutoka dhalal ila alhaq, hadha alladhi yanbaghi. Lakini nyinyi wenyewe muonane, wale wako hapa maimamu, muanze hayo, muone, na wale imamu ya mamisikiti na makhutuba, muone ya kwamba vile mtaweza, how can you empower yourself? You don't need to be empowered by those people who are handling the mosque. Sasa hawa watu wanashika, the mosques are already in captives. Mosques are in captivity. Mosques are in captivity. Kwa ajili wale wanashikilia, hasa mashinani, ni wale hata hawaingii, wengine hawasali tuwajua. Wale wanashikilia ni wa khamari. Mtu wa khamari amekuwaje akuje msikiti awe committee member? Vile waliletwa wenyewe ni hatari. Basi hii kitabu ni kitabu kiko na faida, kila mmoja khatibu asome hii kitabu. Leo isitoke hapa hizi vitabu zikiwa watu wa kwanza walichukua ni wale wa imamu. Kwa ajili mimi nilianza kusoma, profesa alipokuja ofisi yangu nisome, aliniletea na akasema, "Jamaa, I want hii kitabu usome and then you put the preface." Nikasoma.
Na imini actually nimepata elimu, na leo naye nitaenda naye kwa ajili ya elimu hiyo. Sisi ni wazee, mara tutaenda na zingine, na bado vitabu, problems ile tunazo hii nchi, sisi wananchi wale walisoma hawana creativity ya kutoa vitabu, hawana creativity ya kutoa kitabu. Vitabu ngapi iliandikwa na Wakenya kuhusu Qur'ani? Vitabu gani waliandikwa na Wakenya kuhusu hadithi? Vitabu gani iliandikwa fiqh na Wakenya, jurisprudence? Wangapi waliandika usulul fiqh? Twaulizana, kwani we don't have hiyo elimu? Elimu iko, watu wamesoma, lakini hata wawili ukiona vitabu ya saikolojia, sociology, vitabu zingine za Ukristo, unaona watu wanaungana, wana watatu wanaandika pamoja. Wanauliza, wewe andika kutoka hii maudhui mpaka huko na mimi niandike huko, alafu tukiwa tunataka kuedit tubadilishane, alafu tupatiane watu wengine tatu wanne, unasikia waliandika kitabu na inakuja haraka. Vitabu nyingi itakuja inshallah. Mimi nilikuwa sina nafasi, lakini sasa nitaretire, na nikiwa na retire kwa kuandika vitabu, na yangu ya kwanza Droplets in the Science of the Quran itakuwa karibu, alafu itafuatiliwa na Islamic Sociology. Na yeye he is the one who inspired me.
Ya muhimu sana. Pia ametupatia motivation, mashallah. Tukushukuru inshallah. Tukushukuru. هذه الكتاب الذي ترون الآن أحب أن يكون في كل زمرة طالب العلم أو الخطيب أو الإمام. Kitabu hichi ambacho kwamba mnakiona, ningelipenda iwe katika kabati, itumike na kila mwanafunzi anayesoma elimu na mtu pia kamili, huenda akapata jambo. Na ametupa himizo sana. Sisi tumeandika khutba zaidi ya miaka 10, lakini sema tuzikusanye, na zingine tufanya bahath. Nisema uzikusanye uzieleze, huwezi kuzieleza kwa kichwa. Na pia watu wamesikia hutuba nyingi sana. Ma kutiba qarra, kile kinachoandika ubakia. Wa ma hufidha farra, na kile kilichohifadhiwa upotea, uingie katoka. Inshallah tutakaribisha amir wa chairman wa CIPK Nairobi branch aelezee, kisha tukhalis na mgeni wetu wa heshima atuelezee mpangilio gani, maana imetajwa masala ya association inshallah. Pale tafadhali mashukuru.
Kabisa kwanza ni shukrani kwa wote ambao wamepata muda na kuweza kuhudhuria katika kikao kama hiki, na pia inakuwa ni changamoto kubwa kwetu sisi pia maaima. Wakati nilianza kupata invitation cards na nini kuhusiana na kitabu, nikaona ni compilation za khutab za Sheikh Al-Professor, yani ikakuwa ni challenge. Alhamdulillah, pengine kwa upande wangu tangu nitoke madrasa nina pahali nimeweka, kwa sababu wakati mwingine unaitwa khutba ya ghafla, kwa hivyo huo muda wa kuandaa hauna, kwa hivyo ni kuchomoa. Sasa hofu ni ulichomoa ukatoa ya Ramadhani, sasa hiyo mko Muharram, sasa hiyo ndio wa changamoto, lakini ziko tumezicompile na pengine tutazungumza mawili matatu. Kwanza nikimzungumzia Sheikh, pengine hata nikumbuka, lakini ametuinspire kutoka mbali wakati tukiwa wanafunzi bado katika msikiti wa Park Road. Kitabu cha kwanza alichoandika taariki imekuwa na Sheikh Abdul Latif, ambacho vitabu kama vile tuliweza pia kuvipata na hali kama hiyo. Kwa hivyo tumekuwa tukifuatilia mihadhara yake, darsa zake, na kikubwa zaidi na ambayo imekuwa ni challenge kwetu sisi na ambayo itachukua hii fursa pia kuwasukumia maimam na maduat ni pia katika professionalism. Angalia Sheikh, yani yuko katika majal ambayo ana takhasusi yake, lakini hakusahau kuwa anafungwa na wajibu wa kutekeleza dini ama kueneza dini. Atasimama kwa mimbar, atatoa hutuba na vile vile yuendelee na shughuli zake, ile professionalism ambayo sisi maimamu wengi, ulienda madrasa, umeenda jamia, umetakharaj, inakuwa ni alhamdulillah. Kwa hivyo inakuwa mtu pengine katika haya masaili ambayo mengine yanaendelea pembeni inakuwa hayapo, na ni katika mambo ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha katika Qur'an. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema Wala tansa nasibaka mina dunia. Ni kweli tunang'ang'ana katika kutafuta ilmu ya dini shar'i, tunaipata, lakini je, katika masala yetu ya dunia, kwa sababu tumekosa kujitafutia dunia yetu, ndio sasa unaona tumefika pale ambaye treasurer wetu alikuwa anazungumzia akisema kuwa yani inakuwa tumewekewa limit na makomiti na hali kama hiyo, ni kwa sababu yani hapo ndio umeweka, ndio kitega uchumi, ndio dawa, ndio kila kitu. Lakini ikiwa tutachukua hii kama challenge, tuone unaweza kufanya biashara ukuwe independent. Kwanza kitu kikubwa ni pale unapokuwa independent, wewe huwafuatifuati watu kwa sababu nataka nauli hapa, nataka hiki, nataka kile. Lakini unaona mtu anakuja atoa hotuba yake, utakuwa independent, hata utasema unachotaka kukisema, kwa sababu hutegemei atoe nauli asitoe, wewe utakuwa bado uko sawa, kwa sababu unajitegemea katika kipato chako. Kwa hivyo ni katika mambo ambayo tunatakiwa, ni katika mambo ambayo ni challenge kwetu sisi aima, tunatakiwa angalau, sijui kama itabidi hapo. Kwa hivyo inakuwa ni katika mambo ambayo tunatakiwa kuyafanya kama aima. Lazima wewe tafuta shughuli yako ya kujifanyia, kuwa independent, na si kila kitu unakuwa ni mwenye kushauriana. Japo pia kama Council of Imams, pia kuna shughuli kama hizo tunazishughulikia, bado ziko katika maandalizi, lakini zitakapokuwa tayari tutawaita Waislamu, watakuja, wataona hii ndio mambo ambayo aima wamefikia na haya ndio katika mambo ambayo wanayafanya. Pili ni katika, nimezungumzia masala ya kuweka khuta, ni mambo ambayo yanakuwa ni moja bila kukosesha moja ama kuovertake moja, ni kitu ambacho kinawezekana. Watoto wetu tunawapeleka katika shule, wanapata masomo mazuri na nini, ndio madrasa, lakini inakuwa ni ile tu ya kusukuma twende. Kama sasa hivi skuli zinafungwa, najua wazazi wengi watakimbiza watoto madaris, lakini si lengo kwa sababu nataka mtoto wangu asome dini, ni kwa sababu akibaki nyumbani atabaki na nani? Watasumbua, watavunja vitu, watakuwa hawana mtu wa kufanya nini, wa kuwatizama. Kwa hivyo unakuta ndio hiyo jukumu kama hilo, kwa mwingine ataona ni kweli anapenda dini, anapeleka watoto madrasa, lakini kiuhakika sivyo. Lakini ingelikuwa tungemwonyesha huyu mtoto kuna umuhimu wa kusoma hii dini na kuna umuhimu pia katika kusoma masomo yako ya dunia, inakuwa ni faida kwake mara mbili. Kisha katika nimezungumzia pia katika haya mambo ambayo tunazungumzia kuhusu aima, pia kuna training ya maimamu ambayo pia tunaishughulikia, ikiwa tayari ni jambo ambalo litakuwa wazi. Kuna kaifiyatul khitaba, public speaking na nini, kuna masail Sheikh amegusia, nafikiria pia tutamtafuta mambo ya sociology, mambo kama hayo lazima maimamu wawe ni wenye kuyaelewa, wawe ni wenye kuyajua angalau hata kama ni kwa ile mustawa ambao ni ya chini zaidi. Kisha kama hilo ambalo Sheikh ametuchallenge akisema maimamu wakuwe na association yao. Association iko, mimi nikiwa mwenyekiti katika tawi la Nairobi, na ndio hayo mambo ambayo tunakuwa ni tukijaribu kusukumana nayo tuweze kuona pia hata sisi tutakuwa kwa kiwango chetu, yani tuko independent na tunafanya ile kitu ambayo tunajua bora ni haki, ni kwa maslahi ya umma, ni kwa maslahi ya maimamu. Tukirudi katika maudhuu na munasaba tulioko ndani yake, ni kuwa Sheikh anazindua kitabu. Pengine kwa wengine wanashangaa, hata kumbe kuna uzinduzi wa vitabu. Mbona kisitolewe tu kapelekwa katika bookshop na watu wakaanza kununua? Haya, pengine ni njia fulani ya kutafuta kipato. Kwa sababu ukishaambiwa kitabu tena utambue ina gharama ya publishing na nini na vitu kama hizo. Kwa hivyo unakuta Kuna mambo mengi ambayo tunakuwa nayo katika vichwani mwetu, lakini almuhimu ni nini? Ni kwa sababu tuna lack kitu inaitwa reading culture. Katika Waislamu hatupendi kusoma. Waislamu tunakuwa hatuna mazoea ya kusoma, na wale ambao kwa uchache zaidi wamejaribu ni hawa maimamu na maduat, kwa sababu alienda madrasa, akaenda jamia, akaenda alikokwenda, huku ndio alifanya nini, aliweza kusoma. Lakini mara nyingi atakutana na kitabu saa ile ana muhadhara wa kutoa, saa ile ana hutuba na yani anakuwa anahitaji, lakini ile kuchukua masaili ambayo ni tofauti tofauti kuyasoma inakuwa ni mtihani, tunakuwa hatuna. Yani angalau kachukua tu kitabu tu kakipitia kitabu kinasemaje. Na hii inakuwa ni katika mambo ambayo yanakuwa ni yenye kufumbua akili, na tunamuona kama Sheikh ametupatia challenge kwa sababu katika profession yake anajaribu katika kufanya comparison ya pengine science na Quran na hali kama hiyo. Ni mambo ambayo tunatakiwa tunajua. Tungekuwa na profession zetu kama maima, ni masala ambayo ungekuwa unayaweka wazi, yanakuwa ni yenye kueleweka, lakini wakati mwingine hata kutaja ama hata kutamka baadhi ya maneno yanakuwa ni uzito. Kwa sababu gani? Hii ni masomo ya kidunia, hayana faida kwetu na hali kama hiyo. Kwa hivyo lazima kama Waislamu tu embrace na tuwe ni wenye kuchukua reading culture, tujizoesheni na tupende kusoma vitabu. Si masala ya kuwa lazima kitabu kinunuliwe, lazima kitabu kiuzwe, lakini utakapopenda kusoma basi ujue kitabu hata ije kwa gharama gani, ije kwa bure, kwa gharama, utakuwa ni mwenye kusoma. Shukran wa jazakumullahu.
Ma himmatuka ayuha rajul wa ma himamu nnas. Lao utakuuliza mtu ni ipi kitu muhimu kwa kweli na ni ipi kitu muhimu kwa watu. Salafu salih walialif vitabu, na vitabu tunavyovitumia msikitini ni vitabu walivyoalif peke yao. Usiku mtu fanya bahath na kaandika, na kulikuwa hakuna maskini, wengine wakitumia hashab mbao, wengine wakitumia ngozi zikanakiliwa, wengine wakitumia nguo, mpaka leo zikaja zinaprintiwa, unaiona imesimama. Hata misahafu hii tunayoiona. Bila tawfik, tunamaliza mkutano wetu inshallah. Tamkaribisha Fadilatu Sheikh Mulhuddin, ndio Fadlu min Asharq aliopewa siku ya leo inshallah, ni dai atupatie kalima inshallah biidhnillah. Falyatafadhal mashkura.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، على من بعثه ربه هاديا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. أما بعد، فقد دعاني دكتور آدم جزاه الله خيرا إلى حضور هذه المناسبة لتدشين هذا الكتاب الذي ألفه جزاه الله خيرا. وكنت أظن أن الحفل كله ستكون الكلمات والعبارات حول هذا الكتاب وحول هذه المناسبة، لكن سبقني من سبقني بالحديث فجزاهم الله خير الجزاء. أقول أهنئ الدكتور آدم بهذه النعمة وبهذا الفضل من الله عز وجل الذي رزقه الله إياه، وهو حديث أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إذا مات ابن آدم انقطع عمله إلا من ثلاث: صدقة جارية، أو علم ينتفع به، أو ولد صالح يدعو له. رواه مسلم. إن المسلم في هذه الحياة الدنيا ينبغي له أن يغتنم هذه الحياة في طاعة الله عز وجل والمبادرة إلى العمل الصالح، لأن هذه الدنيا دار عمل، وهذه الدار دار فانية ومآلها إلى الزوال، والآخرة هي دار القرار. يا قوم إنما هذه الحياة الدنيا متاع، وإن الآخرة هي دار القرار. من عمل سيئة فلا يجزى إلا مثلها، ومن عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فأولئك يدخلون الجنة يرزقون فيها بغير حساب. هنيئا لمن وفقه الله عز وجل لعمل صالح في هذه الدنيا ينفعه في حياته وبعد مماته. وهنيئا نقول للدكتور آدم هذه النعمة وهذا التوفيق من الله عز وجل لهذا الكتاب الذي أسماه Sirajul Muminin، وهو فعلا سراج للمؤمنين، للدعاة وللخطباء وللعامة، الكل سينتفع بهذا الكتاب. نسأل الله جل وعلا أن يجعله كتابا مباركا نافعا.
أيها الأحبة الكرام، كم من المؤلفات وكم من الكتب ألفت، ولكن ما الذي بقي منها؟ لنتذكر كتاب رياض الصالحين للإمام النووي، هذا الإمام الذي لم يتجاوز عمره 40 حتى توفاه الله عز وجل، ومع ذلك كم بقي هذا الكتاب عمرا طويلا له إلى يومنا هذا، كم نقرأه وكم يقرأ في المساجد وكم يشرح وكم يسمع منه من الأحاديث. هنيئا لمن وفقه الله عز وجل لهذه الأعمال الصالحة ببركة الإخلاص والصدق مع الله عز وجل. أسأل الله جل وعلا أن يجعلنا وإياكم مباركين أينما كنا، وجزاكم الله خيرا، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.
Jazakallah. Haina haja sasa, ni kama yale yaliyoelezewa kwa uchache tu. Anasema mfano wa kitabu ya Riyadhus Salihin ni kitabu alialif Imam Nawawi rahimahullah alayhi, na alifariki maskini akiwa kabla ya miaka 40, na ni vitabu vingi 40 an-Nawawi na zinginezo ambazo kwamba zinawafaidisha wengi sana, tunazozitumia sisi msikitini. Mfano wake ni kama huu. Sasa sema nipongeze atakaopata vitabu kama hivi zilizoalifiwa, zilizolonchiwa na kutumika na kuandikwa na zikawafaidi wale ambao kwamba wamefaidika na vitabu kama hivyo. Inshallah tutamkaribisha mwenyewe mwenye kitabu atoe kalima na tuweze kumaliza inshallah hafla yetu. Inshallah, pale tafadhali, mashukuru.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hakika la astati'u an ukafiakum bihudurikum, walakin ad'u Allah an yati Allahu lakum ma tasurukum inda firagikum min hadhihi dunya. Ndugu Waislamu, siwezi kuwalipa kwa kuhudhuria hichi kikao, isipokuwa Mwenyezi Mungu ataifanya ile siku yenu ya mwisho ni siku ya furaha kubwa kutoka hapa duniani. Dear brothers and sisters, I can't really reward you for attending this, but I ask Allah subhanahu wa ta'ala and make the last day when we're leaving this dunya to be the happiest day on earth. ربنا اغفر لنا ذنوبنا وإسرافنا في أمرنا. اللهم تقبل منا إنك أنت السميع العليم واغفر لنا إنك أنت التواب الرحيم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. جزاكم الله خيرا.
Afwan kidogo. Rudia kidogo, sija Sheikh alikuwa amenizuia.
Mzee wetu mzee. Inshallah Sheikh Abdurrahman, Sheikh Salim, tafadhali mashukuru. Imam Masjid Ar-Rahma Isili, tafadhali mashukuru. Sheikh Suleiman Matopeni, inshallah falyatafadhal mashkura. Sheikh Hamis Masjid Utawala, falyatafadhal mashkura. Imam Masjid Al-Adam, falyatafadhal mashkura. Fadilatu Sheikh Al-Karim, تفضل. Sheikh Umar Masjid Al-Shafi. Saika inshallah. ما شاء الله. خير. أين هو؟ Sheikh Umar.
Inshallah. Sheikh Suleiman Isa Suleiman. Sheikh Abdullah, Sheikh Abdurrahman. Mzee Amadi Swaleh. Inshallah. Ingine inshallah tazawadiwa kule tukiendelea na nani. Leo mmekaribishwa inshallah chakula. Tuombe inshallah kutoka hapa twende tule kwa pamoja pale inshallah. Inshallah Mwenyezi Mungu atubarikie siku ya leo. Subhanahu wa bihamdihi, inshallah tunastaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaykum wa barakatuh.
Assalamu alaikum. How are you? Congratulations, mashallah. Congratulations. Mabruk. Allah akbar. Nataka unisaidie haswa. Kabisa. Eh bwana, sisi tunataka hii. Asante. Timu yenu ile. Assalamu alaikum. Takabala minna minkum inshallah.
Inshallah alopata kitabu anaweza kusainiwa na daktari inshallah. Yeyote aliyopata kitabu atasainiwa na daktari.
Sana.
Alopata kitabu atatiwa saini yake na daktari inshallah.
Kwa karia Lamu sio?
Ndio.
Mfungo sita au labda culture Karia. Kumbuka inshallah. Oh, assalamu alaikum.
Inshallah na daktari inshallah wamekuomba uiweke kwa Play Android inshallah itumike direct moja kwa moja inshallah. Asikie.
Anaitwa Salim Charo, CIPK Chair Nairobi County.
Ni kutoka Saika Madwat.
Abdul Hakim Yahya.
Sauti Sheikh.
Abdul Hakim Yahya kutoka Masjid Rahma Eastleigh Section B.
Khamis Khalid, Masjid Al-Amin, Tawala Tota.
Abdurrahman Muhammad, Naib al-Imam, Masjid Al-Aqsa Pakayole Matopeni.
Abdul Fatah Salat, Matopeni, Duat.
Watu Madina Mosque, Duat.
Abdurrahim Kayole Mosque, Ustaz.
Suleiman Abubakar, Muallim Madrasatul Aqsa Matopeni.
Wapi?
Matopeni.
Yahya Hassan, Ad-Da'iya fi Masjid Landis wa Pakwa.
Muhammad, administrator wa Mahad al-Banin Lakisama.
Abdurrahman Muhammad, mudiru madrasa Ma'had al-Banin Lakisama.
Ismail Haji Ahmed Sheikh Omora, Service Hadis Spot, Masjid ya Imam Shafi'i Sheikh Idris.
Deputy Chief Kadhi Rashid.
Hussein Hassan Huruma Masjid. Hassan Abdullahi CIPK.
Aidi Yusuf Munawwar.
Ismail Mustafa, Masjid Al-Mustafa Roy. Sharif Omar Haj, Da'i wa Mufakir al-Islami.
Yusuf Abdullah Yusuf, Talib Jami.
Ahmad Swaleh Thiong'o,
Muhammad Abdullah Saleh.